Okay. So the mic are on, eh?
Yeah, the mics are on, yeah. Everything is on now. We are live technically.
All right.
All right. What's up, ladies and gentlemen? McBenvics hapa. Karibu kwenye podcast ya Kamuhangire, na leo I have a great friend hapa and a guest. Sasa bila kuingia ku deep dive, naomba ujitambulishe, then utueleze unafanya nini. Yeah, so karibu sana hapa and take the floor.
Thank you so much. Mimi naitwa Pearly Meena. Mimi ni mtoa elimu ya fedha niliyethibitishwa na Benki Kuu, kwa maana kwamba a certified financial educator.
Wow.
Ninawasaidia vijana kutengeneza utajiri lakini pia kufikia uhuru wao wa kifedha kwa kutumia fursa ambazo zinapatikana nchini kwetu. Ukiachana na hilo, pia ni mwanzilishi wa community ya Vijana Money Matters ambayo inalenga pia kutoa elimu ya fedha na uwekezaji kwa vijana. Yeah.
Nice. Unajua mimi nimekutana naye, nimefahamiana naye Instagram. Na I think mitandao ya kijamii ni sehemu ambayo ni kama zamani wazee wetu sijui walikuwa wanakutana wapi. Wengine walikuwa wanakutana sijui mashambani, sijui wanakutana mtoni.
Yeah.
Wanakutana maeneo tofauti tofauti. Lakini sisi tuna bahati sana kwamba una kifaa kama simu ambacho unaweza kukutana na watu, ukafahamiana na watu, ukaona fursa, ukazichukua hizo fursa ukiwa pale pale nyumbani umekaa. Kwa hiyo mimi nimekufahamu na nimeona kazi zako unazozifanya, kwa kweli hongera sana.
Asante sana.
I am proud of the work you do.
Thank you so much.
Na unasema uko certified na BOT.
Yeah.
Tueleze kidogo, how does that work?
Kwa maana kwamba watoa elimu ya fedha, kwa sababu Benki Kuu ndo mtu ambaye anasimamia masuala yote ya fedha hapa nchini kwetu, inabidi ufike pale pia wakunoe, kwa sababu kuna misingi ambayo mara nyingi wanaotoa elimu sio watu ambao wamesoma finance, inaweza kuwa wana interest kama mimi. Lakini sasa ukifika pale wanakunoa zaidi kulingana na sheria za nchi, kulingana na fursa, wanakunoa. Kwa hiyo ukimaliza mafunzo yale ndo unakuwa certified financial educator.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo BOT ndo anafanya hiyo kazi.
Yeah, BOT wanafanya, wana hiyo course.
Wow. So kwa hiyo kwa mtu ambaye let's say afahamu kuhusu mambo ya finance. Mtu ambaye afahamu kuhusu mambo ya finance. And by the way, nimeacha link kwenye description hapo chini kama unataka kumfollow, kama unataka kumtafuta vyovyote vile, namba zake za simu, mawasiliano yake, jinsi conversation itakavyokuwa inaenda, kwa burudani itakayokuwa unaipata leo, unaweza kuwasiliana naye kwa link zipo kwenye description. Unaweza kumfollow especially Instagram. Mara nyingi yuko Instagram. Yes, okay. So kwa nini ulikuwaje interested na masuala ya fedha kwa vijana? How did it happen?
Naweza kusema ni kupitia experience ambayo mimi binafsi nimeipitia, lakini kwenye watu ambao wamenizunguka nilikuwa I have a curious mind, like kwa nini hiki kinatokea. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo au situation ambayo nilikuwepo pale zikaniforce mimi kujifunza zaidi, lakini kikubwa sana ni experience ambayo mimi binafsi nimepitia. Nitaelezea kwa ufupi. Wakati nikiwa chuo nilikuwa nafundisha marafiki zangu, basically tulikuwa tuna share idea. Nikipata sehemu nzuri za kuweka akiba, kwa mfano tulikuwa tunatumia kipindi kile hizi saving accounts, nilikuwa naambia marafiki zangu, nimesikia hii benki ina saving account nzuri, hem tujaribu. Kwa tulikuwa tunaweka. Nilikuwa nafanya hivyo kwa sababu mimi binafsi napenda kufundisha watu. Kwa hiyo nilikuwa naambia marafiki zangu hivyo. Then tulivyomaliza chuo nilikuwa nafikiria kwamba nikipata kazi ni kama matatizo yangu ya pesa yatakuwa yameisha. Unajua ile kwamba ukimaliza chuo kuna mahesabu fulani hivi unakuwa nayo kichwani kwamba yani nikipata mshahara fulani nitakuwa kila kitu kinaenda sawa.
Yeah.
Mungu ni mwema, nikapata kazi kabla hata kumaliza chuo. Wakati nakaribia kumaliza mtihani nikapata kazi. Kwenye ile kazi niliyopata nilikuwa nalipwa kiasi fulani. Na kwenye kile kiasi ambacho nilichokuwa nalipwa nilikuwa naweza kusurvive vizuri na save hivyo hivyo, kila kitu kwa kinaenda sawa. Baada ya kama miezi mitatu nikabahatika kupata kazi nyingine ambayo ilikuwa ni nzuri kuliko ile mara ya kwanza. Na ile kazi nilikuwa nalipwa mshahara mara tatu ya ule mshahara mara ya kwanza.
Wa kwanza.
Yes.
Yeah. Kwa hiyo burudani mara tatu.
La burudani mara tatu.
Yeah, alhamdulillah.
Lakini wonderful enough ni kwamba ule mshahara wa mara tatu wa mara ya kwanza nilikuwa mwisho wa mwezi yani sifiki, nafika kwa, nimechoka sana.
Au kubadilisha chochote, yani hakuwa na significant impact.
Yani sikuwa na significant impact, lakini Mimi binafsi, yani ile unaishiwa nauli katikati ya mwezi, yani una struggle. Sasa I was like, kwa nini nilikuwa napata certain amount, nilikuwa niko sawa, ninaishi sawa, kila kitu kinaenda sawa, alafu sasa hivi nimepata mara tatu na struggle.
Kule niko vizuri.
Kuna kitu lazima ambacho sikifahamu. So I came to realize kwamba jinsi ambavyo nilivyokuwa napata pesa ndio jinsi ambavyo nilikuwa nabadilisha maisha, ambayo tunaita ni lifestyle creep, kwamba unavyopata pesa leo ulikuwa unapata 50,000, unaweza kuishi kwa 50,000, lakini umepata sasa hivi 150,000, maisha yako tena sio 50,000, umepanda umefika 150,000.
Okay.
Kwa hiyo wewe zile pesa ambazo unapata unatumia wewe kama I can say vijana tunasema ni kujimwambafai.
Kujimwambafai fulani, yes.
Yes. Kwa hiyo kutokea pale sasa nikaanza nilikuwa na save lakini sio kama mara ya kwanza. Kwa ndo nikaanza kujifunza kitu gani ambacho sikijui, mahali gani ambapo nakosea. Ndio taratibu taratibu nikaanza kujifunza kusoma vitabu kuhusiana na finance, nikaanza kupata baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa sivijui, nikaanza kuviapply, nikaona vinafanya kazi kwangu, na nimeviapply binafsi kwa kama miaka, nadhani huu mwaka jana ilikuwa ni mwaka wa pili. Then baada ya kuongea ongea na vijana zangu, mimi napenda kuongea ongea na watu, nikifahamu kitu napenda marafiki zangu wajue, napenda watu wangu wa karibu wajue.
Unawashare.
Kwa baada ya kuongea ongea nao nikaona ni tatizo ilikuwa sio kwangu tu, kwao pia ni tatizo, sema ni kwa sababu hatuna tabia ya kuzungumza zungumza sana masuala ya fedha.
Ya kuzungumza.
So nilivyoona kwamba ni tatizo kwao, nikaanza kuwafundisha kiutani utani, ndio akaniambia do this kwa ajili ya vijana wengine, naamini sio sisi tu hatujui, ni wengi hatujui. Yeah, ndio nikaanza hivyo.
Kuna kitu umetaja hapa, lifestyle creep. Lifestyle grip.
Creep, creep.
Creep.
Yes.
Okay, sasa nimekumbuka nahitaji kalamu na karatasi.
All right.
Kwa hiyo haiwezekani madini kama haya yanadondoka alafu. Okay. Japokuwa episode ipo naweza nikairudia, lakini okay. So all right. Okay. Okay. So like this.
Yeah. Lifestyle creep.
Okay, all right. Kwa hiyo yeah, ulichokisema ni sahihi kwa sababu nahisi kama sometimes tuki update, yani kipato chetu kikiongezeka, tunajikuta hata maisha yetu tunaya update. Wakati tulikuwa tunategemea kama tukiongeza kile kipato, then kile kipato tungesave zaidi kwa sababu tumeongeza sasa income, tungesave zaidi.
Sawa kabisa.
Kumbe sasa na sisi tuna update sasa maisha, alafu maisha yanaanza kushindana na kipato chetu. Na tunashangaa mbona mwisho wa mwezi unafika hatuna hela hata shilingi 100, unajua ile.
Yeah.
Yeah, so na unahisi kwamba kuwa na mtazamo wa namna hii, huu mtazamo unatoka wapi? Wa kuendelea kupandisha maisha?
Au kuendelea kupandisha maisha.
Ni kwamba hatujui effect ya pesa kwenye maisha yetu, au shida specifically unahisi ni nini?
Shida specifically naweza kusema ni namna ambavyo jamii yetu ilivyo. Kwamba sisi hapa especially wa Afrika wengi tunaamini utajiri ni material thing. Kwamba mimi ili nionekane tajiri lazima niwe na simu fulani, lazima mimi niwe na, kama ni mdada lazima niwe na suka saluni fulani, lazima niwe na vaa accessories za aina fulani, lazima niwe na vaa nguo zangu nisinunue tena Kariakoo, ninunue maduka fulani hivi.
Okay. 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 Okay.
Yeah. Kwa hiyo kwa sababu ni vile mtu anaamini kwamba sasa nimepata pesa lakini nataka niwe kama matajiri au wadada wazuri wanavyokuwa.
Yeah.
Kwa hiyo badala ya kufanya manunuzi sehemu ambayo ulikuwa unafanya mara kwanza, unaenda kununua sehemu zile. Na wonderful enough unaweza kukuta hata zile sehemu zile ambazo unaenda kununua havitofautiani sana na vile vya kule.
Aha. Na huu upande mwingine, yes.
Alafu vitu vingine kwa mfano kama hizi designer bags za wadada, kuna hizi accessories ambazo ni designer basically.
Yes.
Mimi hapa binafsi ni mwanamke, lakini ukiniambia hii ni ipi ni designer ipi sio designer sijui.
Haujui kutofautisha.
Lakini sisi tukiwa tumekaa, wewe ukiwa umevaa ndo unahisi kama kila mtu anaelewa. Ndo kuna siku moja nilikuwa napiga story na wadada fulani hivi, kikundi fulani cha dada, wakawa wanasema, mmoja tu nasikia anaendelea kusema hivi, unajua hii pochi sio ya nani, sio ya Kariakoo, lakini zimefanana za Kariakoo, kwa tunashindwa kuelewa.
Yaani yeye ndo analeta hiyo taarifa.
Yeye ndo anasema sio ya Kariakoo, lakini mimi siwezi kutofautisha kama ni ya Kariakoo au sio ya Kariakoo.
Hatuwezi tukaangalia hizo pochi tukatofautisha. Yeah.
Kwa hiyo ni jinsi ambavyo tumekuwa, naweza kusema jinsi ambavyo tumekuzwa, tunaamini utajiri ni material thing, wakati sio sahihi. Sijasema ni vibaya kuspend kwenye material thing, lakini Lazima ujue kwamba hiyo sio kitu ambacho kitakuonyesha wewe ni tajiri ama wewe una fedha kiasi gani.
Yes.
Yeah.
Yeah, I think ulichosema ni sahihi kwa sababu kwa mfano ukijiuliza vitu ambavyo waga tunakusanya kwenye maisha vinaendaga wapi? Yaani vinaendaga wapi?
Vingine unakuta hata utakuja kuvitumia kwa sababu tu umekiona mtu fulani anacho na wewe unakitaka kabisa.
Anacho Kwa hiyo I think hii, yeah, kweli hii issue ya kuhisi kama material things ni vitu vya kuwa navyo kila kitu, yani kila kitu nataka niwe na hiki, nataka niwe na hiki, nataka niwe na kile kingine. Na issue ni kwamba I think tunafanya hayo maamuzi hatuangalii kipato chetu, au watu wengi wanafanya maamuzi kutokana na nini? Kwa sababu of course mtu anatamani awe na vitu zaidi ya marafiki zake au zaidi ya ndugu zake, au hahisi kama yeye ni tajiri lazima anunue vitu. Lakini sijui ni addiction, mimi sielewi kwa kweli. Wewe unahisi sio kama ni addiction ile?
Kwa upande mmoja mwingine inaweza kuwa ni addiction, lakini sitaki kuconclude kama ni addiction kwa sababu kama umepata pesa na hauna mpango nayo, wewe tu angalia binafsi.
Kama ni addiction.
Umepata sasa hivi 100,000, hukuwa una shida nayo wala umepata tu out of nowhere. Utatafuta, kuna namna tu utatafuta pa kwenda kuitumia.
Yeah, kuichoma.
Yani utaanza tu kukuwaza pa sasa hivi, naona hapa nyumbani nimechoka kukaa, niende sehemu nitafute hata upepo, lakini kwa sababu tu ulikuwa hauna mpango nayo. Lakini ukiwa na mpango mkakati kwamba mimi nikipata pesa asilimia hii itaenda sehemu fulani, hii hapa itakayobakia ndo nitaenda labda kujifurahisha ama kufanya chochote, lakini lazima certain percent iende sehemu fulani, kwa sababu tunakuwa hatuna mpango na hatujui tunataka nini. Kwa hiyo kila kitu ambacho unakiona unafikiria unakitaka, kumbe hukitaki, ni kwa sababu tu you don't know what you want. Yes.
Okay, so umeongelea mpango mkakati hapa. Okay, hiyo ni keyword. It's very important. So tuongelee sasa mipango mikakati. Kwa mtu ambaye anasikiliza hii podcast au hii episode au hii video na ana kipato fulani endelevu, kwa sababu kuna siku moja niliangalia video fulani, nahisi ilikuwa ni kwenye redio somewhere, japokuwa sisikizagi redio, lakini hiyo siku ni sijui ilitokea tokeaje. Alikuwa anasema kwamba inabidi ujue ni kiasi gani cha pesa kinapita mikononi mwako kwa mwezi. Sasa I think hii keyword ya mpango mkakati nahisi inaingia kama kukusaidia kwa namna moja ama nyingine kwenye kujua ile pesa inayoingia na inayotoka zinashabihiana vipi mpaka unapata pesa ya kusaidia kusave na kuinvest. So dadavua hapa kwenye mpango mkakati. Tunahitaji nini mpaka niwe na mpango mkakati?
Mpango mkakati ambao nimeumaanisha hapo ni kuwa na kitu ambacho tunaita budget, ambapo budget ni kuiambia pesa yako iende wapi ama ifanye nini.
Budget. Okay. Oh, okay.
Kwa hiyo inakuwa wewe ukipata pesa unajua kwamba mimi nimepata shilingi 20,000 leo, ila hii 20,000 shilingi fulani itaenda kwenye sehemu fulani, yani zinakuwa kama unazigawanya.
Anazigawanya.
Yes.
Okay.
Na ukiwa na budget itakusaidia hata kipindi ambacho unapata. Unajua sisi wa Tanzania pesa nyingi sana zinapita mikononi, lakini kwa sababu hatufuatilii hatujui. Hata leo nikikwambia ufuatilie tu matumizi yako kwa mwezi, useme uangalie shilingi ngapi inakuja, shilingi ngapi inatoka, utashangaa kwamba kumbe hizi pesa zote zinapita kwangu, lakini kwa nini sasa kila siku nalalamika sina pesa? Ukianza kufuatilia inakusaidia kujua, hata kwenye upande wa kupanga budget inakusaidia kuwa na ile estimate kwamba mimi kwa mwezi hamna hamna nimepata shilingi fulani, kwa hiyo katika hii pesa ambayo ninapata ipi itaenda wapi, ipi itafanya nini. Yes.
Watu nahisi tunavyotaja budget, watu wengi waga wanahisi tunahitaji budget endapo tuna tukio fulani linaenda kuendelea. Yaani kwa mfano let's say nataka niende kufanya shopping au nataka niende vacation.
Okay.
Ndugu yangu mtazamaji, sijui unaendaga vacation, lakini mtu anawaza kama kuna tukio kubwa linakuja, au let's say anaenda shule, sasa unaenda chuo, labda unajua kabisa okay, nina budget yangu ya mwezi. Mtu anahisi kama anahitaji tukio specific kuwa na budget. Unahisi kwamba hii ni sahihi, yani kuhitaji kuwepo na tukio kuwa na bajeti, au ni bajeti inabidi iwepo constantly? Yani inabidi niwe na bajeti kwenye maisha yangu ya kawaida?
Yani inabidi kila kitu ambacho unakifanya kiendane na malengo yako na kiwe kwenye bajeti yako.
Okay.
Utakuwa umenotice kwamba especially Watanzania tunapenda kusema matajiri ni wabaili, sijui ni wachoyo. Unasema mbona mtu ana hela hivi anashindwa kunipa 10,000, sijui anashindwa kunipa 20,000.
Anashinda.
Sio wachoyo, ni kwamba yeye ana spend au anatumia pesa sehemu ambayo inamfanya awe bora zaidi ama inayoendana na malengo yake, ndio maana anakuwa na budget. Lakini sisi hapa Watanzania wengi tunafikiria kwamba budget ni kwa ajili ya watu ambao wana pesa au watu ambao kama hivyo kwamba labda nina sherehe, nina nini ndo nataka kutengeneza budget. Sio sahihi. Inabidi kila mtu As long as unapata pesa na unatumia pesa, lazima uwe na budget.
Lazima uwe na budget.
Kama unataka kuwa na kesho nzuri na uifuate, kwa sababu kuwa nayo ni moja, kuifuata ni mbili. Yes, lazima uwe na budget.
Okay. Sasa ili niwe na budget sasa nahitaji nini?
Ili uwe na budget inahitaji uwe unajua namba zako. Namaanisha uwe unajua, yes, your numbers.
Oh, okay. Namba.
Unapata shilingi ngapi?
Okay.
Unatumia shilingi ngapi? Ndio itakusaidia kutengeneza budget.
Okay, kwa hiyo kipato ile kipato na matumizi.
Kipato na matumizi. Yes.
Okay.
Na kama haujui kipato chako, sababu kuna watu ambao wanapata kipato kama wafanyabiashara, sio kama waajiriwa kwamba mimi najua mwisho wa mwezi nitapewa labda shilingi 200,000 kama mshahara wangu. Mfanyabiashara leo anapata 20,000, kesho anapata 50,000. Kwa hiyo unaweza ukaanza kufuatilia matumizi yako, hata ukaandika kwenye diary yako kwamba kila wakati ukiingiza pesa unazilisti pale. Baada ya mwezi utakuwa unajua kwamba estimate unaweza kuingiza shilingi ngapi kwa mwezi. Then kutoka pale ndo utaanza kutengeneza sasa budget ambayo inaendana na kile kiasi cha pesa ambacho unakitengeneza.
Okay. Na hisi wakati hiyo ina happen una track kipato tena unabidi uwe una track na expenses. Si ndio?
Ndio. Ukianza kufuatilia matumizi yako, ngoja ni share story yangu kidogo. Wakati naanza kufuatilia matumizi yangu, nilikuwa nafikiria natumia kiasi fulani cha pesa. Lakini baada ya kufuatilia kama mwezi mmoja, nikagundua kwamba kile kiasi ambacho nilikuwa nafikiria natumia, natumia mara mbili yake. Lakini zile pesa zinatoka wapi mimi sijui, kwa sababu ilikuwa ni juu zaidi ya kile ninachokipata. Na ni kwa sababu tu unaweza kupata 10,000 hapa katikati, ukapata mtu akakupa 20,000 out of nowhere. Kwa sababu hatufuatilii, tunafikiria kwamba mimi natumia kiasi fulani ambacho sio sahihi. Kwa hiyo ukianza kufuatilia itakusaidia hata wewe binafsi kubadilisha baadhi ya tabia, kwa sababu wewe ukiwa unafuatilia matumizi unaandika kwa mfano chakula, kwa mfano usafiri. Kuna sehemu kabisa unakuja unaona pale kabisa hii sehemu natumia sana hela nyingi. Kwa hiyo inakusaidia hata wewe kwenye kubadilika. Itakubadilisha haraka sana. Ni moja ya njia rahisi sana ya kubadilika.
Okay. Lakini unajua najiweka kwenye viatu vya mtu ambaye hajazoea let's say kupanga budget. Kwa mtu ambaye hajazoea kutrack expenses zake, ni kama inamfanya aingie kwenye kama ka cage fulani hivi.
Of course sio rahisi, siwezi kuwa muongo nikasema kwamba ni rahisi, lakini ukishafanya mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, inakuwa kama inaingia kwenye damu, inakuwa kama addiction.
Automatic.
Yani ina way kama, kwa sababu kuna njia nyingi za kufuatilia matumizi yako, lakini njia rahisi, kwa sababu sasa hivi tuko kwenye
Okay. Teknolojia, yes.
teknolojia. Kwa hiyo njia rahisi sana ni kutumia application ambazo zinapatikana kwenye simu. Kama wewe unapenda kutumia diary ni sawa, hakuna anayekuzuia, lakini njia rahisi ambayo hata mimi naiona ni rahisi ni kwa kutumia app ambazo zipo kwenye simu.
Okay. Okay.
Kwa kama ambavyo ilivyo rahisi kuchukua na simu na kumtext mtu, kwa hiyo unaandika tu pale, inakuwa ni rahisi. Kwa sababu simu zetu mara nyingi tuko nazo sehemu karibia zote. Kwa hiyo ukifuatilia kupitia simu yako inakuwa ni rahisi sana, na kuna baadhi ya application za kufuatilia matumizi ambazo unatengeneza bajeti yako pale unaiandika. Kwa hiyo ukiwa unaingiza zile expenses zako, ukiwa unakaribia ku overspend, wanakupa notification. Kwa hiyo ni wewe labda ujizibe akili kwamba uende utumie.
Okay.
Yes, lakini sio ni kitu ambacho sio kigumu, lakini sio kirahisi, ila ukiamua kukifanya unaweza kukifanya. Yeah.
Ni kama kitu kimoja, ni kama ukiwa unaanza biashara, kuna baadhi ya vitu ambavyo unavifanya mwanzo ambavyo vinakuwa vigumu kuandaa baadhi ya vitu, kujipanga, kufuatilia, kufanya tafiti ya vitu, mauzo.
Kufuatilia mauzo.
Lakini hivi vitu vinakuwa vigumu kuvifanya, lakini ukishavifanya sasa, ukishavifanya vinakurahisishia kazi za mbeleni, vinakurahisishia vitu vya mbeleni. I think that's very very interesting. Sasa hapa tumeongelea sasa kwenye kutrack hivi vitu. Na kuna baadhi I think ya watu ambao inavyokuja kwenye kipato, yani washaona kabisa ni kama mzunguko wa maisha yao, ni kama kila pesa yote anayoingiza, hakuna saving yoyote ambayo wanaweza wakafanya. Yani of course huenda hawajawahi kutrack expenses na hivi vitu vyote, lakini they believe kwamba hawana kabisa hela ya savings. Labda Jehova Shama ashuke awatengeneze kibubu chao special, amwambie okay, sasa wewe endelea na hiyo mshahara wako, mimi nitakuwa nakuwekea kibubu humu. Yani Mungu mwenyewe ndo awatengenezee kibubu ambacho anawekea. So
Yeah.
unahisi kwamba ni impossible kwa mtu wa namna hii kusave?
Kwa sababu wengi wanahisi hivyo. Mtu mwingine anahisi kwamba kwa huu mshahara kwa kweli nitasave nini sasa? Nitasave nini? Yeah.
Okay, kusave na kuwekeza naona inakuwa ni changamoto sana kwa especially Watanzania wanapenda kulalamika kwamba kwa hela ipi. Kwa mfano kama mimi ni mara nyingi hata watu wangu wa comment Instagram, una labda umeelezea ama mfuko fulani wa kusave, mtu anakuja na comment kwa hela ipi hiyo.
Kwa hela ipi? Kwa hela ipi hiyo?
Ni kitu ambacho ukishaelewa umuhimu wake utaanza kubadilika, kwa sababu katika kila pesa ambayo unapata kuna mkate na kuna mbegu. Sasa sisi tunachofanya Watanzania ni kwamba tunakula yote.
Tunakula mbegu na mkate.
Tunakula mbegu na tunakula hapo hapo mkate.
Okay.
Nadhani utakuwa ni shahidi kama umekuwa kwenye jamii ambazo wanalima, wakivuna huwa kuna, kwa mfano kama sisi kwetu kule wakivuna mfano mahindi, kuna mahindi ambayo yanahifadhiwa vizuri kwa ajili ya msimu ujao.
Okay.
Lakini wanahifadhi vile kwa sababu wasipohifadhi msimu ujao hawatalima, hawatakuwa na kitu cha kufanyaje cha kwenda kukiweka shambani.
Msingi hawana kitu cha kulima.
Hivyo hivyo inatakiwa iwe kwenye fedha, kwa sababu kuna siku ambayo itatokea utaumwa, kuna siku ambayo itatokea hautaweza kufanya kazi. Sisi ni vijana tuna nguvu, lakini haitatokea miaka yote tukawa hivi hivi tuna nguvu. Tutapata majukumu, tutapata watoto, tutapata familia. Kuna utapata dharura ambazo haujajiandaa nazo. Hii pesa ambayo unakuwa umeisave ndio inabidi iwe inakusaidia. Na lengo kubwa la kusave ni kwa ajili ya kukusaidia kwenye kipindi, yani tunasema ni kukusaidia kwenye siku zijazo za mbeleni. Na tukija vivyo hivyo kwenye kuwekeza ni kwa ajili ya kukusaidia kufikia uhuru wako wa kifedha. Kwa lazima, sio kitu kirahisi kwa jamii ya Kitanzania, lakini ni kitu ambacho ukiamua kukifanya utakifanya.
Yes.
Na jinsi ambavyo unajiwekea limitation kwenye akili kwamba sina pesa, sina nini, ndio jinsi ambavyo inatokea.
Inatokea hivyo hivyo.
Kwa sababu kitu kimoja ambacho nimejifunza kuhusiana na fedha ni kwamba pesa haitaki malalamiko, malalamishi. Yani unalalamika sina hela, sijui kila siku wewe ni mtu ambaye hauna hela unalalamika. Sasa pale unakuwa kama unapishana na pesa, kwa sababu pesa haikai na watu wanaolalamika.
Yeah, hapo nishajua kwa nini hauna hela ndugu yangu. Yaani unalalamika sana. Yaani so umeongelea issue ya mkate na mbegu. So I think tunaanza kuingia deeper kidogo sasa hapa. Kwanza umesema jamii nyumbani kabisa wapi?
Nyumbani kwetu sisi, mimi ni Kilimanjaro, Moshi.
Kilimanjaro.
Yeah.
Kilimanjaro waga mnalima mahindi?
Boma Ng'ombe. Ya, kwa mimi hapa nyumbani kwetu tunalima mahindi, lakini ni yale ya kula nyumbani, sio ya biashara.
Sio ya biashara.
Kuna shamba, yes. Kuna mashamba ambayo yapo kuanzia babu zetu wameacha.
Yani subsistently.
Kwa hiyo badala ya kwenda kununua labda chakula, especially mahindi na maharage na alizeti, kule tunakuwa tunalima wenyewe.
Yeah, nyumbani sisi tulikuwa na sehemu kama store hivi.
Okay.
Ile store ulikuwa usijichanganye kwenda. Ukiingia mle siku hiyo labda maharage yameisha ya kupika au mahindi ya kusaga yameisha. Bora upige simu uulize mama tunapika yapi leo. Maka unajikuta umekaanga mbegu, umepika mbegu hiyo siku. Umejichanganya.
Yeah.
Umekula UTT ya nyumba.
Umekuwa itetea nyumba. Yeah.
Yeah, so okay, so kwenye hii mkate na mbegu. Idadavue hii in terms of finances inakuwa yes.
In terms of finances. Kwenye mkate na mbegu ni kwamba kwenye pesa ambayo unaipata kuna sehemu ambayo inabidi uitumie na sehemu nyingine ambayo uitunze iwe ni mbegu ikuzalishie more, ambayo ndio tunaenda tunaiwekeza.
Okay. Tunaiwekeza.
Unaweza ukachagua sehemu yote ambayo unaona ina align na wewe.
Okay.
Lakini at least kwenye minimum kama kwa mimi ambaye namwamini Mungu na wengine ambao wanamwamini Mungu, unajua kwenye kile kipato ambacho kwenye kila kipato
Nahisi hawa nyote mnamwamini Mungu. Kama muamini Mungu, kuanzia sasa hivi muamini Mungu.
kwenye kila kipato ambacho unapata tunatenga 10% kwa ajili ya Mungu.
Okay.
Kwenye ile 10% ya Mungu ambayo tunampa Mungu, si ndio?
Okay.
Lakini sisi hatujajipa wenyewe.
Okay.
Kwa hiyo inabidi kwenye kile kipato ambacho tunapata, tukishatoa ya Mungu 10, at least tutoe 10 ya kwetu. Lakini kama unaweza kuifanya mpaka 30 ni vizuri, lakini kwa kuanzia iwe ni 10% ya kipato chako.
Hiyo ni nini sasa? Kwenye hii nani?
Kwenye huo mkate na mbegu, hiyo ni mbegu.
Mkate. Mbegu.
Yes.
Mbegu ndo 10%.
Yes.
Wow. Okay.
At least 10%.
Hii sasa ni ndo hiyo ya kwetu ya Mungu.
Hii ndo kuna ya Mungu.
Ya Mungu 10%.
Ya Mungu ni 10%.
Okay. Fungu.
Fungu la 10, si ndio? Ile tunasema ni tithe.
Okay. Okay.
Alafu hii 10 nyingine ni kwa ajili yetu sisi, ambayo tunasema ni kujilipa kwanza.
Okay.
Kwamba wewe ukipata pesa una Baada ya kumlipa Mungu, kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ndo anatupa uwezo wa kufanya vitu tunavyofanya.
Oh, okay.
Hiyo 10 nyingine unajishukuru wewe kwanza kwa kupitia mambo mengi.
Okay. Aisee, hongera sana kijana kwa hii wiki. Hii wiki ilikuwa ngumu sana.
Umeteseka sana mwezi huu.
Pole sana kijana.
Yes. Lakini sasa sisi tunachofanya ni kwamba tunafikiria kwenda kujilipa kwanza ni kwenda sehemu kunywa, kwenda sehemu kula.
Oh.
Sikatai unaweza kufanya hivyo, lakini vile vitu ni vitu ambavyo within a week unakuwa umeshasahau, hata kama ulienda sehemu fulani ukala kitu fulani.
Oh. Ah, yeah.
Lakini ukiweka hiki kiasi kwenye sehemu ambayo inakuletea faida kila siku, ni habit ambayo ni nzuri, na ukishaianza ni kitu ambacho kitakuwa mwendelezo.
Yeah. Okay. Kwa hiyo hii 10% ndo saving au ndo ipi?
Yes.
Ndo saving au ndo hiyo minimum saving?
Ndio saving ya minimum. Unaweza ukaenda mpaka 30, lakini minimum kabisa, yani isiwe chini ya 10.
Ah, unaweza ukaiongeza mpaka 30. Aha. Ya 10. Okay.
Yes.
Ya kipato chako.
Yes, alafu hiyo nyingine inayobakia ndio utaigawanya sasa, una kodi, una chakula nyumbani, watoto na mambo kama hayo.
Aha. Okay. Expenses nyingine, matumizi mengine.
Expenses nyingine, yes.
Okay. So kwenye kujilipa humu ndo tunatoa pia pesa ya kuinvest kama ni kuiwekeza sehemu. Yaani ndo tuna
Kujilipa inabidi isiwe ni pesa ya kula, iwe ni pesa ambayo inaenda moja kwa moja kwenye kuwekeza ama kusave.
Oh.
Yes.
Wow. Kwa hiyo ina maana wale wanaokula burudani wanakula hii hela ambayo walibidi wa invest.
No, inawezekana kuna kitu kimoja ambacho hapo naweza nikakiongelea kikarahisisha. Kuna kwenye budget, kuna aina nyingi za budget.
Okay.
Kuna moja ambayo inajulikana sana ni inaitwa ni 50 30 20.
Oh, ni kama formation ya budget.
Ni kama yes, ni kama percent.
50.
Percent 50, percent 30, percent 20.
Okay.
Hii 50 30 20 kwamba 50% ya matumizi yako, ya mapato yako inaenda kwenye matumizi yako ya muhimu. Namaanisha kodi, namaanisha chakula, namaanisha usafiri, vile vitu ambavyo hauwezi kusurvive bila hivyo.
Oh, okay. Okay. Bila hivyo vitu. Okay.
Alafu 30% inaenda kwenye wants, vitu ambavyo unavitaka.
Oh.
Unataka simu mpya, unataka gari, unataka kwenda vacation, unaiweka hapo.
Aha.
20% inaenda kwenye saving na kulipa madeni.
Oh.
Yes. Lakini unaweza hiyo unaweza ukawa unaibadilisha badilisha. Kwa mimi ninavyoitumia, kwa sababu mimi lazima ya Mungu iende kwa Mungu, natumia 50 20 20 10.
Unabadilisha badilisha. Oh.
Yes.
Okay. 50 20 20 10.
Kwa hiyo yes, 50 inaenda kwenye matumizi yale ambayo ni ya lazima, 20 inaenda kwenye kusave, 20 nyingine inaenda kwenye wants, vile vitu ambavyo mimi burudani.
Kwenye burudani.
Yes. Alafu 10% inaenda kwa Mungu.
Wow.
Lakini kadri ambavyo unaendelea kuifanya huwa kuna muda ukishazoea inabadilika.
Okay.
Kwa mfano kwa mimi, kwa hiyo ambao unapata inazidi, unaenda unaipeleka kwenye ile 20 ya uwekezaji, unakuwa unaongeza.
Unapata ambayo ni ya kwako kama Okay, hii ni kama bajeti ya aina moja.
Yes.
Okay, nyingine kuna hiyo nyingine specific.
Kuna nyingine ambayo inaitwa ni pay yourself first, ambayo tunasema ni kujilipa kwanza, kwamba wewe ukipata pesa unachukua sehemu ya pesa ile unajilipa kwanza wewe, alafu mambo mengine ndo yanafuata. Kwa hiyo hapo wewe kodi nini nini unaviacha kwanza. Ukishajilipa wewe, yes, na hapa ni kwa mtu ambaye kidogo ameshaanza kuwa mzoefu kwenye budget, kwa sababu ukishafanya hivi ile nyingine kama utalala njaa, kama utafanya nini, tutajua hapo hapo. Lakini hii ni nzuri kwa mtu ambaye tayari ameshatengeneza discipline. Lakini hii kwa kuanza 50 30 20 ni budget rahisi sana kuanza.
Sasa hii pay yourself first ina maana ni kama iko very aggressive kwenye kusave na kwenye investment.
Aggressive kwenye kuwekeza, yes. Kwamba hapo unakuwa labda una goal yako ya kuwekeza.
Oh, interesting.
Kwa hiyo instead of vitu vyote ambavyo unaweza ukavitumia na pesa yako, una focus kwanza kwenye ile goal lako, alafu itakayobakia ndo tutafikiria sasa hapo ya mambo mengine.
Okay, very interesting. Very interesting.
Yes.
Okay, so nimeona pia you talk about uwekezaji sana kwenye Instagram.
Yes.
Ni vitu gani ambavyo penzi mtazamaji anafaa kufahamu kuhusu uwekezaji?
Nadhani nabidi afahamu kwanza uwekezaji ni nini, afahamu kwa nini tunawekeza na sehemu gani ambazo labda anaweza kuwekeza.
Okay. Okay.
Yeah, kwa kwanza uwekezaji ni kuweka fedha sehemu kwa matumaini ya kupata faida ama ile sehemu kuongezeka thamani.
Ndio uwekezaji huo.
Yes, na kuwekeza sio lazima iwe ni fedha tu. Hata watu ambao wanasoma wanafanya uwekezaji kwenye elimu. Unaweza ukawekeza kwenye skills, unaweza ukawekeza sehemu yoyote ambayo unataka.
Oh, okay.
Yeah. Lakini unafanya uwekezaji kwa malengo au kwa matumaini ya kwamba baada ya muda fulani nitapata faida ama hii sehemu itaongezeka thamani.
Okay.
Yes. Na kuna faida ama kuna sababu nyingi sana za kuwekeza. Cha kwanza, inatusaidia kufikia uhuru wa kifedha.
Okay. Financial freedom.
Financial freedom. Lakini kitu kingine, inatubadilishia lifestyle. Ukishaanza kuanza kuwekeza na kusave, automatic utaanza kufuatilia mambo ya budget.
Utaanza
Automatic kuna vitu ambavyo utaviacha vingi sana. Binafsi imenisaidia sana mimi kubadilisha tabia.
Kubadilisha lifestyle yako.
Yes.
Okay.
Lakini kitu kingine, inatusaidia kufikia malengo ambayo tunaona ni makubwa hatuwezi kuyafikia. Kwamba nataka bilioni 1, lakini ukifikiria hivi bilioni 1 kikawaida unaona mbona kama ni hela nyingi sana, ngumu sana.
Naona kama mbona kama ni ngumu sana.
Lakini kwenye kuwekeza unawekeza kidogo kidogo, alafu by the time unaendelea kuwekeza ile pesa inaendelea kuongezeka. Kwa hiyo inakurahisishia hata wewe kufikia lile lengo lako. Lakini ukiachana na yote hayo, faida moja kubwa ya uwekezaji inatusaidia kulinda fedha yetu na mfumuko wa bei. Nadhani tunafahamu kwamba baada ya muda fulani vitu, bidhaa ama huduma zinapanda bei.
Okay. Zinapanda bei.
Yes, na Benki Kuu ya Tanzania huwa ndo inashughulika kutuambia mfumuko wa bei ni asilimia ngapi.
Okay.
Kwa mfano kwa mwaka jana wanatoa hiyo taarifa kwa baada ya miezi mitatu, kwa maana kwamba ni quarterly. Kwa mwaka jana ilikuwa ni 3.1 inflation rate.
Okay. Inflation. Okay.
So kama utawekeza kwenye eneo ambalo lina grow above 3.1, inamaanisha kwamba umelinda pesa yako na mfumuko wa bei.
Umelinda pesa yako.
Ndio unakuta mtaani kuna ule msemo ambao anasema kwamba nimechange 10,000 yangu hapa lakini hamna, yani 10,000 ni kama buku sasa hivi kwa sababu ya inflation rate.
Okay. Inflation.
Yes.
Wow. Okay, now sasa tuongelee uwekezaji. Maeneo gani ambayo mtu anabidi awekeze, let's say.
Maeneo ambayo mtu anaweza kuwekeza ni mengi, yeye atachagua tu kulingana na malengo yake, lakini kuna uwekezaji kwenye mifuko ya pamoja.
Okay.
Hapa inamaanisha kwamba mifuko ya pamoja ni uwekezaji ambao kunakuwa kuna mtu tunamuita fund manager au meneja mfuko, anakusanya pesa kutoka kwa Tanzania, kwamba Mtanzania fulani huyu ana 10,000, mwingine ana 20,000, mwingine ana 30,000, anazikusanya, anaenda anawekeza kwenye masoko ambayo yanapatikana hapa Tanzania. Ile faida ambayo anapata, anatoa zile gharama zake, alafu anagawana na wale wa Tanzania ile faida.
Okay.
Huu ni moja ya uwekezaji ambao ni rahisi sana kwa sababu hahitaji wewe kujua mambo mengi. Kuna mtu ambaye ni mtaalamu, ndo kazi yake. Hawa wana uchumi, wana watu ambao wamesomea uchumi vizuri, ndo kazi yao kuchambua, kuhakikisha kwamba wanawekeza sehemu ambayo ni salama.
Ndo kazi yake. Amesomea, yes.
Kwa hiyo kazi yako wewe ni kuweka fedha, kurelax, kusubiria faida.
Na kurelax.
Lakini pia unaweza ukawekeza kwenye hisa ambao ni kununua sehemu ya umiliki wa kampuni.
Okay.
Japokuwa huu hapa uwekezaji ni sio lele mama, lakini sio mgumu. Kuna vitu ambavyo inabidi uvifahamu.
Inabidi, okay.
Yes. Na kwa Tanzania sisi tunanunua hisa kwenye soko la Dar es Salaam Stock Exchange, DSE, ambalo mpaka sasa hivi lina kampuni 28.
Okay, DSE.
Kwa hiyo hizo kampuni zinatoka kwenye sekta mbalimbali, kuna banking, kuna hawa kampuni za ujenzi, kuna kampuni za gesi, kuna kampuni za mawasiliano na vinywaji, sigara.
Za ujenzi, vinywaji, sigara.
Yes.
Yeah.
Utachagua ambao unaona ni nzuri, unataka kuwekeza kulingana na imani yako pia, then utakuwa unawekeza. Lakini kwenye hisa, naomba niweke hii msisitizo kwamba usiende tu kuwekeza kichwa kichwa. Kwenye uwekezaji wowote inabidi uwe at least unauelewa, lakini pia kwenye hisa ni uwekezaji ambao una risk ya juu sana. Kwa hiyo inabidi uelewa wako pia uwe ni wa juu.
Oh, okay.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye hisa kuna high risk.
High risk sana.
Okay.
Kwa hiyo lazima uelewe, lakini pia lazima uwe na elimu ya kutosha kabla hujaanza kwenda kuwekeza. Japokuwa kwenye uwekezaji zote lazima tuwe na ile basic understanding, ila kwenye hisa inabidi izidi kidogo kwa sababu ni risk ya juu.
Yes.
Lakini uwekezaji mwingine, kuna uwekezaji kwenye hati fungani ambayo hii ni mikopo tunaitoa either kwa serikali ama kwenye taasisi mbalimbali, namaanisha hizi corporate, kwamba wanakuwa wanataka kufanya miradi yao.
Okay.
Inaweza ikawa ni kujenga barabara, inaweza ikawa wanataka kufungua branch mpya, lakini badala ya wao kwenda kukopa nje kwenye hizi taasisi za kimataifa za fedha, IMF na nyingine, Wanakuja kukopa kwa Watanzania. Kwao wanakuwa mnakubaliana, wanawalipa ile faida, baada ya ule muda ambao mmekubaliana wanawarudishia zile pesa zenu. Yes. Ambao kwa Tanzania sisi tunanunua hati fungani za serikali kupitia Benki Kuu ya Tanzania ambayo ni BOT, lakini kuna hizi corporate bonds ama hizi hati fungani za mashirika na taasisi.
Okay.
Nadhani kama miezi miwili mitatu tulisikia moja ilikuwa famous sana ya Samia Infrastructure Bond.
Okay.
Yes, ule ndo mfano wa corporate bond. Yeah.
Okay, so umetoa taarifa nyingi hapa ya kwa wewe ambaye yani ndo kama mimi hapa, yani hizi ni taarifa nyingi kiasi kwamba inabidi ni relax kwanza, ni digest kwanza. So tumeongelea hisa na okay, tumeongelea fund managers.
Okay.
Okay.
Yes.
Sasa moja ya fund managers ni kwa mfano ndo tupe mifano ya hizi.
Moja ya okay, mfano wa fund managers kuna UTT.
Okay.
Tunaona kuna Orbit Security ambaye ana mfuko wake unaitwa Inuka.
Okay.
Tunaona kuna Zan Security ana mfuko wake unaitwa Timiza. Tunaona kuna Watumishi Housing ana mfuko wake unaitwa Faida Fund. Wako kwa sasa hivi kwa soko letu wamekuwa wengi. Tunashukuru Mungu kwa kweli.
Okay.
Kwa hiyo product ziko nyingi. Kuna hata wengine hawa wanaofuata sheria za dini ya Kiislamu wanaitwa Alpha Capital, wana mfuko wao unaitwa Alpha Halal.
Okay.
Yes.
Nice. Now I think hapa the most famous one ambayo nishawahi kusikia ni UTT.
Yeah, UTT ni kwa sababu ni mfuko wa muda mrefu sana kuanzia nadhani 2003. Yeah, hii mingine imeingia ingia sokoni muda sio mrefu, lakini bado wanafanya vizuri.
Huu ni mfuko wa serikali. UTT ni ya serikali lakini.
Ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Fedha na Mipango, kwa hiyo upo chini ya serikali pia.
Okay. Okay.
Yeah.
So let's go deeper kwenye UTT.
Okay.
I know a little bit about baadhi ya nanili za UTT. So share with us jinsi uwekezaji wa UTT unavyofanya kazi.
Uwekezaji wa UTT unaofanya kazi ni kwamba UTT wanakusanya pesa kutoka kwa Tanzania mbalimbali kulingana na kiasi cha mtu. Unaweza ukawa una 10,000, mwingine ana 20,000. Then zile pesa wanaenda wanaziwekeza kwenye masoko ya hisa, kwenye hati fungani, kwenye fixed deposits za makampuni tofauti tofauti.
Okay.
Alafu faida wanayoipata wanagawana na Watanzania. Yes.
Okay, so na I think nilikuwa najadili sana na dada yangu. Tunajadili sana pia kuhusu pesa, kuhusu vitu tofauti tofauti ikiwemo pesa, kitu ambacho ni kizuri sana. Ukiwa na marafiki zako zungumzeni kuhusu haya mambo. Na ikishindikana ukaona hauna watu unazungumza nao hivi vitu, ndio maana kuna mitandao ya kijamii. Kwa hiyo inabidi uwatenge marafiki zako na kutania usiwatenge, lakini zungumzeni vitu vya maana at least, yani vitakubadilisha mtazamo wa maisha. Kwa hiyo mimi na dada yangu tunajadili sana kuhusu haya pamoja na marafiki zetu wengine, na I think UTT pamoja na hizi ulivyosema fund manager, unajua umeongea kiprofessional sana kiasi kwamba yani umezi dissect sana, yani sasa hivi naanza kuziona, inaona structure ya uwekezaji kwa namna, kwa nani tofauti.
Okay. Okay.
So nikitaja UTT hapa naongelea, nitakuwa nawakilisha fund managers, alright? Hawa watu ambao wanakusanya pesa kutoka kwa wawekezaji tofauti, wanawekeza kwa niaba yao kwenye makampuni tofauti tofauti, kwenye maeneo tofauti tofauti, and then wanashare na wewe faida wakishatoa expenses zao walizotumia, walivyowalipa wafanyakazi wao na kazi na vitu kama hizo, then wanashare na wewe faida.
Wanawekeza kwa niaba. Expenses zao.
So one of the things ambacho nahisi nafahamu kuhusu UTT ni schemes zao ambazo zinakupa percentages. Nimeona pia unaozungumzia kitu kwenye Instagram kwamba let's say ukiwekeza kiasi fulani UTT, nahisi hapa ndo ulibishana na watu.
Yeah, watu walipinga sana.
Yeah, so yeah, okay, so tell us kidogo kuhusu hii. How does this work?
Kwenye sio UTT tu, kwenye mifuko mingi ya uwekezaji pamoja ambao kuna hawa watu wanawekeza kwa niaba, kuna kitu tunakiita compounding interest. Kiswahili inaitwa faida jumuishi.
Faida jumuishi.
Yes. Ambayo ndio ilileta mzozo sana kwenye page yangu, kama hiyo ni one of the posts ambayo ilileta mzozo sana.
Okay, faida jumuishi. Okay. Yes, okay.
Faida jumuishi ni kwamba ile faida ambayo unaipata yenyewe inakuletea faida.
Yeah. Okay.
Kwa maana kwamba the more unavyoiacha pesa yako ikae kwenye uwekezaji muda mrefu, ndio jinsi ambavyo unapata faida muda mrefu.
Okay. Okay.
Na ni kwa sababu unaipa ile faida yako muda wa ku grow.
Hakukua.
Yes.
Yeah.
Na hii ndo kitu ambacho ni unique sana kwenye mifuko ya uwekezaji pamoja, kwa sababu kwenye hisa na uwekezaji mwingine hakuna compounding interest.
Hakuna compounding interest.
Yes. Kwa hiyo
Yeah. Wanakurudishia kwenye ile ya kwanza.
yeah, sasa hapo kwenye inategemea na mifuko, lakini kwa mifuko ya UTT kuna ambayo ukichagua wanakupa ile faida yako kwenye akaunti yako ya benki, kwa hiyo utakuwa unaitumia.
Lakini Okay.
Kwa pale kutakuwa hamna compounding interest. Lakini compounding interest utaiona baada ya ile hela yako kurudi kwenye uwekezaji, kwa sababu kuna mifuko ambayo ina option ya ile faida irudi, usiitumie.
Okay.
Kwa faida inapokuwa inarudi kule, inakuwa na yenyewe inakuletea faida, ambapo over time ndo inakuwa kuna exponential growth.
Okay.
Yeah.
Wow, that's very interesting. I think hiyo compounding interest ni waga tunaita the eighth wonder of the yani ni kama moja ya maajabu ya ulimwengu kwa jinsi ambavyo waga inafanya kazi.
Eighth wonder of the world. Yeah. Yeah.
Yani kwa wewe ambaye uelewi ni kwamba nikisema kwamba nikopeshe ng'ombe wako 10 na hawa ng'ombe wako ukiwaacha na mimi kwa mwaka nitakuongezea ng'ombe mmoja kwenye hao uliowawekeza. Kwa hiyo kila baada ya mwaka mmoja ina maana nitakuwa nakuongezea ng'ombe mmoja. Lakini yule mmoja niliyekuongezea hatakuwa ni ng'ombe wako, lakini na mimi nitabaki naye yule ng'ombe. Na ikitokea mwaka unaofuata umebakiza hawa ng'ombe bila kutoa hata mmoja, ina maana nitakaye kuongezea nitakuongezea kwa mahesabu ya ng'ombe wako 10 kujumlisha na yule mmoja ambaye ameongezeka kama faida.
Yes. Na
Ya, nahisi nitakuwa nimekuchanganya zaidi ndugu yangu.
naomba niongezee hii.
Okay.
Na compounding interest sio kwenye faida tu, kwamba kwenye uwekezaji, hata kwenye madeni.
Yes.
Ndio maana unakuta kwamba mtu ndio compounding interest,
Hata kwenye madeni. Okay, umeniogopesha.
huyu Albert Einstein ambaye alisema compounding interest ni eighth wonder of the world, alisema kwamba mtu ambaye anaielewa compounding interest and earns it, lakini mtu ambaye haielewi anailipa, pays it.
Is the eighth wonder of the world. Anafaidika nayo sana. Yes. Anailipa.
Kwa hiyo kama wewe huelewi kwamba compounding interest ni hata kwenye madeni, ndio maana unakuta kuna yule mtu ametumbukia yani kwenye dimbwi la madeni, yani akiangalia kushoto haoni msaada, kulia haoni msaada.
Oh. Kwenye deni.
Ni kwa sababu jinsi ambavyo unazidi kukaa na lile deni ndio jinsi ambavyo pia faida ya yule mtu iendelea kuongezeka. Kwa hiyo unakuwa unalipa interest kubwa.
Inaongezeka. Wow.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo ndugu zangu, lipeni madeni. Naomba mlipe madeni. Yeah, naomba yani waandaa mpango wa kulipa madeni. Tushaongelea hapa jinsi ambavyo unaweza ukatenga bajeti yako kiasi kwamba unaweza ukalipa madeni. Tafadhali lipa madeni. Okay? Now, let's talk about, tubaki UTT kidogo kwa dakika chache, all right?
Okay. Sawa.
So, one of the things ambazo najua kuhusu UTT ni mifuko ya UTT. Okay? So, tell us kidogo about it. Kila mfuko kwa jinsi ambavyo mtu anaweza akaelewa. Oh, and by the way, kama kwa hizi burudani ambazo unaendelea kuzipata hapa, unaweza ukawasiliana naye. Na hisi nitaweka namba zake za simu hapa kwenye video, lakini unaweza uka click link ipo hapo kwenye description, ukaenda kwenye Instagram yake, mtumie text kwenye Instagram. And kwa kuwa wako dissolved, hebu waelezee jinsi ambavyo wanaweza wakakupata, na mtu yeyote akihitaji msaada kutoka kwako anapataje msaada? Let's say wanahitaji mafunzo, wanahitaji chochote. Share about that.
Okay. Kwa mafunzo nina aina tatu.
Okay.
Ya kwanza kuna kitabu, kuna baadhi ya vitabu ambavyo vipo tayari. Kwa mfano kuna kitabu kinaitwa Tajirika na Uwekezaji,
Tajirika na uwekezaji.
kinazungumzia uwekezaji specifically kwenye UTT, mifuko pamoja na hisa, ambapo kitakuelezea, utapata ile uelewa wa kwa mtu ambaye haelewi kabisa, atapata uelewa, atajua jinsi ya kuanza na vitu gani vya kuzingatia.
Okay. Okay. Okay.
Lakini kitabu hiko kinapatikana kwa shilingi 15,000, ni ebook, unatumia tu kwenye simu.
Okay. Okay.
Lakini njia ya pili ni kupitia simu ya ushauri, ambayo kuna yule mtu ambaye anaelewa lakini anakuwa ana maswali, kuna vitu ambavyo haviko sawa.
Anataka yes.
Kwa hiyo unakuwa una maswali yako, unanipigia, tunayajibu na nakuassist kwenye vitu ambavyo unapata changamoto.
Okay.
Ambapo gharama ya simu hiyo ni 20,000 nusu saa.
Okay.
Alafu kuna njia ya tatu ambayo ni madarasa ya mtu mmoja mmoja, ambayo ni madarasa sasa yanaelezea.
Okay.
Kuna mtu ambaye hapendi yeye kusoma kitabu, lakini pia hapendi kuzungumza vitu kwa simu. Anataka either muonane ama mfanye Zoom call ambayo ni ya muda mrefu, utamuelezea taratibu taratibu. Kwa hiyo na madarasa ya mtu mmoja mmoja, yes, kwenye uwekezaji.
Yeah, yeah, okay.
Kwa hiyo inaweza ikawa ni physical ama inaweza ikawa ni online.
Okay.
Na ukitaka kunipata unaweza ukaingia Instagram ukaandika tu Vijana Money Matters, utaona ukurasa wangu pale, utani DM na mimi nitakujibu, ama unaweza kunitafuta kupitia link ambayo ipo kwenye video hii hapo chini.
Okay. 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 Umeona? So click kwenye hiyo link, unaweza kuwasiliana naye sasa hivi wakati tunaendelea na ukaendelea na video. Usitukimbie, okay?
Alright, so nilitaka kidogo ushare baadhi ya vitu ambavyo vingemvutia mtu. Let's say mtu anataka awekeze, anajiuliza awekeze wapi. Unahisi kwamba wapi ni wapi? Of course umesema mwanzo kwamba inategemea na malengo yako, lakini mtu sasa anataka awekeze, mtazamaji anajiuliza sasa, nina hela hapa labda shilingi ngapi, nataka niwekeze wapi?
Kama nilivyosema mara kwanza, kuwekeza mimi siwezi kusema specifically nenda uwekeze sehemu fulani, kwa sababu lazima mimi sijui malengo yako, mimi sijui una uwezo gani wa kuhimili hatari, lakini pia mimi sijui dini, kwa sababu kuna maeneo mengine ya kuwekeza mtu kwa mujibu wa dini yake hataki kuyafanya au yanakiuka sheria.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo kwa njia rahisi ambayo naweza kukushauri, kuna kitu tunakiita 100 minus age formula.
Okay. Wow.
Yeah.
100
Minus age formula.
minus 8.
Age, umri.
Oh, okay.
Kwa hiyo unachukua 100 minus age, umri wako.
100 minus age. Ah, okay.
Tuseme mimi nina miaka 30, si ndio?
Okay.
Nikichukua 100 nikitoa 30 napata 70, si ndio?
Okay.
Kwa hiyo 70% ya mapato yako inabidi uyawekeze kwenye maeneo ambayo ni high risk, kwa maana kwamba wewe bado ni kijana, you have long time, na in case anything happens una muda wa kurecover.
Oh. Okay.
Kwa hiyo unaweza ukawekeza kwenye biashara, unaweza ukawekeza kwenye hisa, kwenye maeneo ambayo yana high risk, kwa sababu wewe bado una muda.
Yeah, na high risk. Okay. Okay.
Alafu 30% utaiwekeza kwenye maeneo ambayo ni ya low risk au maeneo ambayo ni tulivu. Hapa nazungumzia kwenye mifuko ya uwekezaji pamoja, nazungumzia kwenye hati fungani. Yeah.
Okay. Na una determineje hii nanili hii kama ndo high risk? Ile kubwa ndo inakuwa high risk. Yaani kwa mfano ukichukua 100 tukatoa umri, ile ndo ukatoa.
Yeah, yani umri wako inabidi uwe ni low risk, sehemu ambayo unawekeza kwenye low risk.
Oh, okay.
Alafu ile jibu ambalo unapata inakuwa ni high risk.
Wow. Kwa hiyo ina maana
Kwa hiyo kama wewe una miaka 50, inamaanisha 50% ya uwekezaji wako unaenda kwenye high risk, 50% unaenda kwenye low risk. Na ni kwa sababu wewe umri wako siwezi kusema umezeeka ama umeenda, lakini
kwenye low risk. Naomba nikutangazie umezeeka.
hapana, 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 kwa Dar es Salaam bado hujazeeka.
Okay.
Lakini tu ni kwamba in case anything happens, hautokuwa na nguvu za kukimbizana kama kijana.
Okay. Kama kijana.
Unajua kama sisi vijana, unajua hata ukipoteza kitu chochote leo, ukipoteza vitu vyote, baada tu ya mwaka mmoja, miaka miwili unaweza kurudi zaidi ya pale ulipokuwepo.
Okay.
Lakini ukishakuwa na miaka 50 una majukumu, wewe ni baba, wewe ni mama, una watoto, kuna ndugu zako, kuna watu ambao unawaangalia. Kwa hiyo unakuwa kuna watu wengi ambao wako nyuma yako, inakuwa ni ngumu kwa wewe kukimbizana. Unaweza kukimbizana, lakini sio kama mtu ambaye ana miaka 20, mtu ana miaka 30, kwa sababu pia hata nguvu za mwili zitakuwa zinakaribia kuisha. Yeah.
Okay, kwa hiyo ina maana kama mtu ana miaka 70, then ina maana 30% ndo ainvest kwenye high risk.
High risk, ndio.
Alafu sasa hii asilimia hii hapa, 100% ya investment ni ile ambayo kwenye bajeti tumesema ni 20% ya.
Unaweza ukaitumia popote. Kwa mfano, labda mimi hapa kwenye nina 200,000, si ndio?
Okay.
Kwenye ile 200,000 sasa sijui nigawanyeje au sijui niwekezaje.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikisha calculate hivi kutoa umri wangu nikajua kwamba 30% ninawekeza kwenye low risk, 70% nawekeza kwenye high risk, ni kwamba nachukua ile 30% ya 200,000 ndio naenda kuwekeza kwenye low risk, 70% ya 200,000 naenda kuwekeza kwenye high risk.
Okay, interesting, interesting. Wow. All right. So, okay, na sasa nataka turudi kwenye nilitaka tuongelee kidogo hivi vitu ambavyo tumevirusha, tumevitaja. Nilitaka tuongelee kidogo hati fungani, tupate basics za hati fungani. Nilitaka tupate basics za UTT kidogo na mifuko yake, na najua umeshaelezea zaidi kupitia Instagram, lakini pia mtu atajifunza zaidi kupitia madarasa yako pamoja na kitabu ambacho umekielezea na pamoja na hisa. Lakini nilitaka tuende kwenye layer kidogo ya ndani zaidi kuelewa hii UTT inavyofanya kazi na uwekezaji kidogo, yani basics, lakini pia na hati fungani kidogo.
Okay, kama nilivyozungumzia mwanzo, UTT wanawekeza kwa niaba yako,
Okay.
na sehemu ambazo UTT wanawekeza ni sehemu ambazo hata mwenyewe unaweza ukaenda ukawekeza, lakini Swali ni kwamba una muda wa kufuatilia hivyo vitu, kwa sababu ili uwekeze kwa mfano kwenye hisa kuna mlolongo wa vitu vya kufuata.
Ukawekeza mwenyewe.
Uangalie report za kampuni, uangalie kampuni inafanyaje kazi, uangalie management, uangalie vitu vingi. Lakini UTT wao wanakurahisishia maisha. Kuna mtu ambaye hataki huo mlolongo wa vitu. Kuna watu ambao wanapenda, lakini kuna mtu ambaye mimi nataka kuwekeza lakini mimi sitaki kuanza kusoma mambo ya kuchambua mambo ya nini. Kwa hiyo anakuwa anawekeza kwa UTT, ambao kwa UTT mpaka sasa hivi wana mifuko kama 6, ambao kuna mfuko unaitwa Ukwasi ambao ni wa liquid, ambao ni wa muda mfupi na muda wa kati. Kuna mfuko wa hati fungani ambao wanawekeza kwenye hati fungani za serikali tu. Alafu kuna mfuko wa watoto ambao hapa unawekeza kwa ajili ya watoto wako, labda elimu ya watoto, unataka kumtengenezea mtoto wako fund, labda akimaliza chuo asianzie baba alikoanzia, unampa fund kidogo kwa kumsaidia labda kuanza biashara au kama ni kumsaidia kwenye masomo yake ya chuo.
Okay.
Kuna mfuko mwingine unaitwa Jikimu ambao ni kwa ajili ya kupata magawio hata kwa ajili ya watu ambao wanastaafu, wanataka wapate magawio kama mshahara. Lakini kuna mfuko mwingine ambao unaitwa Wekeza Maisha.
Okay.
Yes, Wekeza Maisha ni mfuko ambao ni wa muda mrefu, miaka 10. Labda tuseme wewe una malengo yako baada ya miaka 10, mimi najua kabisa nitaanza kuwa na familia, lakini nataka nitengeneze labda mfuko au fungu la kujenga nyumba yangu. Kwa unaanza kuweka kidogo kidogo, baada ya miaka 10 unachukua hela yako unaenda unajenga.
Unachukua hela yako.
Lakini kuna mfuko ambao unaitwa ni Umoja, unawekeza kwenye hisa. Kwamba yes, mfuko wa Umoja ni kwa ajili ya watu wenye malengo ya muda wa mrefu na muda wa kati.
Huo wa Umoja. Okay.
Yeah.
Oh, okay. Wow, very interesting. Very interesting. Na kwa hizi physics zake kwenye returns zinakuwa vipi?
Kwenye mifuko yote ya uwekezaji ya pamoja, hata zile nyingine ambazo tumezitaja, mara nyingi kwa sababu wanawekeza wengi kwenye soko letu la hapa Tanzania, faida yake ni 12% ndio ya chini. Inaweza ikapanda, yes, inaweza ikapanda, lakini mara nyingi ni 12 kwenda juu.
Oh, ndio ya chini. Okay. Okay.
Hatutaki kutumia za juu kwa sababu kitu chochote kinaweza katokea, lakini 12% ni 12 kwenda juu.
Okay.
Yeah.
Oh. Kwa hiyo hii ni kama kwa almost zote. Sema tu jinsi ambavyo
Almost zote, lakini zinatofautiana kulingana na malengo. Sababu kwa mfano kama ya Wekeza Maisha ni ya miaka 10.
Wekeza Maisha. Okay.
Kwa hiyo ukiweka hapa pesa yako lazima ujue kwamba hii pesa inakaa miaka 10. Lakini sio kwamba inakaa 12 miaka yote. Kuna kipindi ilifika hadi 24.
Ah.
Yeah. Kuna kipindi ilifika hadi 24, kuna kipindi ilifika 14.
Okay.
Lakini tunapenda kutumia 12% kama benchmark.
Kama bei. Okay.
Yeah.
Na hii Jikimu ndo umesema mtu anapata mshahara kama ana
Jikimu ni kwa ajili ya kutengeneza ni income distribution tunasema, ambayo ni unaweka pesa unakuwa unapata kipato au gawio.
okay.
Kwa mfano, kuna wale watu ambao wanastaafu, mtu ashazoea anafanya kazi kila mwezi analipwa.
Ile
Sasa huyo mtu amepata kiinua mgongo chake. Unaweza kwenda kufanya biashara, lakini sisi hatushauri sana kwa sababu unakuwa ni mtu ambaye hujawahi kufanya biashara, ndio unaenda kufanya for the first time. Nakumbuka mtu anastaafu Tanzania akiwa na miaka 60, biashara inaekaeka.
60, yeah.
Nadhani wewe unafanya biashara unaelewa kuna ekaeka nyingi.
Yeah.
Kwa hiyo anaweza akaenda kuwekeza kwenye mfuko wa Jikimu akawa anapata ile gawio lake kila mwezi kama mshahara. Kwa hiyo anakuwa haoni tofauti, inakuwa tu ni kwamba haendi kazini, ila ile gawio lake anapata.
Okay. Anapata.
Yeah.
Wow, very interesting. Very interesting.
Ambayo inaweza ikawa ni mfuko wa Jikimu ama mfuko wa hati fungani, anakuwa na, yeah, kwa ajili ya kupata magawio.
Wa hati fungani. Oh, okay. Okay. Na sasa kwenye na hizi kuna huu hapa unaitwa, kuna ule mfuko wa ambao wanawekeza kwenye bond.
Ndio hati fungani inaitwa bond fund.
Okay, ndio huu hapa ya okay, bond fund.
Yes.
Huu hapa sasa, na hili swali nahisi nishai kuliuliza somewhere.
Yeah.
Unatofautianaje na mtu anayewekeza kwenye hati fungani zenyewe?
Kwenye huu mfuko wa hati fungani, kwenye hii mifuko ambayo inatoa gawio ambayo nimezungumzia ni Jikimu na hati fungani, kuna vitu viwili. Kuna kitu tunakiita income distribution ambao ni unapata ile gawio lako unalipata kwenye account, kwa unakuwa kama faida unatumia.
Anapewa benki.
Alafu kuna, yes, kuna nyingine ambayo tunaita ni kukuza mtaji. Kwamba ile faida ambayo unapata unairudishwa kule kwenye account yako.
Okay.
Sasa kwenye kukuza mtaji kianzo chake kwa mfano kwenye hati fungani ni 50,000 kufungua account na kwanza.
Okay.
Na kwenye Jikimu ni shilingi 15,000. Kuna mtu anatamani kuwekeza kwenye hati fungani za serikali, lakini hati fungani za serikali kianzo chake cha chini ni milioni 1, lakini sina milioni 1 mimi, lakini mimi naweza kupata 20,000 kila mwezi. Kwa hiyo niendelee kufaidika na zile hati fungani na kuwa naweka kwenye mfuko wa hati fungani.
Oh.
Yeah. Lakini kama unataka kwenda mwenyewe, una milioni 1 unataka kwenda mwenyewe utaenda, lakini kwenye kupata pia hati fungani kuna gharama za dalali ambazo lazima uziweke, na ni mnada kama minada mingine.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukapata ukakosa, lakini ukipitia kwa mfano kwa UTT unakuwa tu wewe umeweka hela yako au wanafanya kazi kwa niaba yako.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo UTT ni kwako kama wewe hutaki kuhangaika na kufuatilia vitu. Yaani hutaki kuhangaika, unataka kuwekeza lakini hutaki logistics, kupiga mahesabu ya uwekezaji, kufuatilia uwekeze wapi. Hiyo ndio kama inafaa.
Ni kama shortcut mimi naweza kusema.
Kama shortcut.
Yeah, kwa mtu ambaye hataki mambo mengi.
Oh, wow. Okay, so hapo umeeleza kidogo kuhusu hati fungani. Em ingia deeper kidogo kwenye hati fungani. Tuelezee hati fungani hizi zikoje. Kwa sababu mwanzo umesema ni kwamba haya makampuni yana baadhi ya projects yanataka yafanye, lakini hayatamani kwenda kuchukua labda mikopo kutoka nchi za nje au kutoka kwenye mashirika au whatever, somewhere, labda World Bank, IMF.
World Bank, IMF.
Kwa hiyo yanakuja kuomba the masses au jamii au the public niseme iwakopeshe kwa kuja kununua hizi hati fungani.
Yes.
How does this work? Inafanya kazi vipi?
Kwa upande wa hati fungani za serikali, nitaanza za serikali ambao ni za BOT, alafu nitarudi za corporate.
Okay.
Za serikali inakuwa ni kama mnada, yani kama ambavyo tumezoea kuendaga kwenye minada kwamba 10,000, 5,000, 20,000, kwa yule ambaye ana highest atapata, si ndio?
Kwenye mnada wa labda. Okay. 600 itapendeza. Okay.
Kwa hiyo kwenye minada ya serikali ni kwamba unakuta wanataka kiasi fulani cha fedha, wanasema sisi tunataka kiasi fulani. Kwa hiyo watu pale wanaenda milioni 1, milioni 3, milioni ngapi kulingana na pesa ambayo wewe unayo uko tayari kuwapa, kwa sababu hata faida zake pia mtu ambaye ameweka milioni 3 na mtu ameweka milioni 10 ni faida tofauti tofauti kulingana na pesa ambayo ameweka.
Oh. Oh, okay.
Kwa hiyo kwenye wakiitisha ule mnada wao, na mara nyingi kwenye ule mwanzo wa mwaka wa serikali wanatoa kalenda ambayo inakuwa ni kalenda ya hii minada. Kwa hiyo kwenye ule mnada kama wewe utakuwa una pesa ndio utaenda utabidi, ambayo sisi hatuwezi kwenda kubidi kule wenyewe.
Okay.
Wanaita ni ku, I don't know how I can put kubidi ni kwa Kiswahili, lakini ni kubid ni kushiriki kwenye mnada. I can say that way itakuwa imeeleweka.
Kushiriki kwenye mnada. Ni kama kwa mfano kama sehemu kuna mnada alafu wewe unanyanyua mkono kusema na ulipia kiasi fulani. Yeah.
Yes. Na sasa kwa sisi kwa Hatifungani hatuwezi kwenda wenyewe kwa sababu Watanzania tupo wengi na kila mtu akienda pale itakuwa ni vurugu.
Okay.
Kwa hiyo tunapitia kwa dalali. Dalali ndo anatusaidia.
Dalali ndio anahusika kufanya hilo.
Ya, ndio maana kwenye uwekezaji kwa mfano kwenye hisa na kwenye hatifungani specifically za serikali lazima uwe na dalali.
Okay. Okay.
Yes, lakini kwenye hizi hatifungani za mashirika au hizi kampuni corporate, bei zake au kianzio chake kinatofautiana tofautiana kulingana na kampuni, kwa sababu ile kampuni kulingana na pesa ambao wao wanataka ndio wana set wachukue shilingi ngapi. Kwa mfano tukiangalia hizi hatifungani za Samia za juzi juzi, kianzio cha chini kilikuwa ni 500,000. Lakini kuna hatifungani nyingine ya Azania kianzio chake kilikuwa ni 500,000. Kuna hizi Jasiri Bond, kuna Jamii Bond, nyingi ni 500,000. Yes.
Okay. Very interesting, very interesting. Kwa hiyo sasa I think tumeanzia mbali. Yaani nikirefresh hapa naona tumetoka, kwa kweli tumetoka mbali sana. Tumeongelea budget kidogo, tukaongelea utakachokifanya ili utengeneze bajeti yako, mfumo wa kutengeneza bajeti, unafanyaje kutengeneza bajeti yako vizuri. Alafu tukaongelea uwekezaji, tukatoka kwenye uwekezaji tukaongelea wapi unaweza ukawekeza, tukatoka kwenye kuwekeza tukaingia ndani kwenye kila sehemu unayowekeza na zaidi na zaidi na zaidi. Lakini I think hapa tujaongelea vitu vingi vya ndani ambavyo nahisi unaweza ukajifunza kutoka kwake, na ndio maana nasisitiza sana my friend na kuletea watu kwenye podcast ambao wanaelewa mambo kuliko mimi. Okay? Kwa hiyo japokuwa najua unanisikiliza sana, lakini huyu mtu inabidi umsikilize vizuri sana inavyokuja kwenye haya mambo. Okay? Kwa hiyo kama unataka kujifunza zaidi kutoka kwake, link itakuwepo hapo chini, unaweza ukajifunza kutoka kwake kupitia Instagram, lakini pia kupitia madarasa yake, kupitia kitabu chake ambacho anaweza akakupatia kupitia WhatsApp, something like that. Kwa hiyo Click kwenye hiyo link, wasiliana naye na yeah. So now let's, sasa hivi nataka tuongelee, tuzungumzie biashara, like how's business, how is social media?
Okay. Social media is very nice. I really love social media na funny fact ni kwamba mimi hapa sikuwa mpenzi sana wa social media, specifically Instagram. Lakini I think over time mawazo pia yanabadilika. Na ni kwa sababu nimejifunza jinsi ya kutumia social media vizuri, lakini pia kupitia social media nimekutana na watu ambao nilikuwa na, yani unajua wale watu ambao unaona wanakufundisha, unawapenda and you really love vitu ambavyo wanavifanya, lakini huna access now, there's no way utakuja kuwapata.
Huwezi kuwafikia. Yeah.
Wengine hata huwajui wanaishi wapi, lakini kupitia social media imenikutanisha na watu ambao sasa hivi ni marafiki, watu ambao tunasaidiana, tunafundishana, kwa sababu kuna kitu ambacho nakipenda kuhusiana na social media ni kwamba kila mtu ana kitu ambacho anaweza kufundisha.
Okay, yes.
Mwingine biashara, mwingine lishe, mwingine social media, mwingine, yani kila mtu kuna kitu ambacho utajifunza kwake.
Anaweza yes. Yeah.
Nashukuru sana social media imenisaidia kufikia watu wa aina hiyo. Yes. Ambao wengine wamekuja kuwa business partners.
Yes.
Nadhani ukifuatilia ukurasa wangu hapo utaona kuna mambo mazuri yanakuja hizo siku mbili tatu.
Okay.
Yes.
Nice, nice. So, yeah, actually umeongelea vitu vikubwa vizuri hapa. Umeongelea social media imekutanisha na watu wengi sana.
Aya, ambao sikuwahi kufikiri kama nitakutana nao.
Na kama utakutana nao. Na wengine unakuta ulikuwa huwajui kabla ya hapo, umekuja kuwafahamu kumbe wanafanya vitu vikubwa.
Yes. Kabisa.
Lakini hawa watu wameishia kuwa either business partners, wengine wameishia kufanya wote vitu pamoja, wameishia kuwa marafiki.
Yeah. Marafiki ambao wananisaidia nikiwa na issue, nampigia simu hapa nafanyaje, kwa sababu mimi naweza kuwa naelewa mambo ya uwekezaji, lakini ukinitoa hapa sielewi vitu vingine vizuri.
Yes, unampigia yeye. Yeah.
Kwa najua nikipata hapa shida social media nakupigia nakwambia hapa nifanyaje, unakuwa ni rahisi.
Yes, inakuwa rahisi.
Yeah.
Yeah. Yes, na wengine wanaishia kuwa marafiki kama ulivyosema, wengine wanaishia kuwa wateja, wengine na kitu cha pili ulichokisema ni kila mtu anaweza akafundisha kitu.
Yes. Kabisa. Kila mtu anaweza kufundisha kitu.
Kila mtu anaweza akafundisha kitu. Niliwahi kukutana na dada mmoja, alikuwa miaka nenda miaka rudi, amekuwa akitengeneza chapati. Na alikuwa vizuri kwenye chapati. Yaani mimi nilikuwa napenda binafsi, napenda sana chapati zake. Mimi ni mpenzi sana wa chapati, chapati na maharage. Alikuwa anatengeneza chapati nzuri kiasi kwamba mwisho wa siku akawa anajiuliza, kweli nitatengeneza hizi chapati milele? Sasa namna ya kuupgrade ni alianza kuwafundisha watu wengine kutengeneza chapati. Kwa sababu watu wengi walikuwa wanafahamu chapati zake. Watu wanatamani wawe na chapati zile, ila yeye anaona kabisa sasa hii imeishia hapa. Sasa mitandao ya kijamii ni sehemu ambayo anaweza akaja akafundisha watu kutengeneza chapati. Yaani akatengeneza madarasa, watu anawafundisha kwa chapati, chapati nzuri inapatikanaje, chapati inakujaje kuungua.
Yeah.
Vitu fulani vidogo vidogo kuhusu kitu unachokijua unaweza ukakifundisha. Kwa hiyo umeongea one very important thing hapa. Na mwanzo tuliongelea kuhusu kipato. Mitandao ya kijamii ni sehemu ambayo kama hauna kipato, by the way, mitandao ya kijamii inaweza ikawa sehemu nzuri ya wewe kupata kipato. Yaani unaweza ukawa na hicho kitu ambacho unakiwaza kukifundisha na ukakifundisha na watu wakakulipa kwa wewe kufundisha hicho kitu.
Kuongezea hapo kwenye kipato ni kwamba hata kama una kipato, kwa sababu unajua wengi wetu wengi wanafanya kazi, wengine wanafanya biashara, lakini mitandao ya kijamii kwa sababu napenda kusema hivi, inatupa fursa watu wote.
Yes.
Yaani haijali umesoma, hujasoma, unajua Kiingereza, hujui Kiingereza, as long as kuna kitu ambacho unakijua unapata fursa, na ukiweza kuitumia vizuri na kutengenezea kipato.
Yeah, kila mtu, yes. Hujasoma, hujui Kiingereza.
Mimi najua watu ambao wanatengeneza pesa kubwa kwenye social media kuliko pesa ambao wanalipwa mshahara.
Wanalipa mshahara.
Na sio kwamba wanafanya vitu, of course kuna vitu ambavyo wanavijua ambavyo sisi hatuvijui, lakini ile ability ya kushow up kwenye social media, na ukiangalia hata kwa takwimu za sensa inaonyesha vijana ambao wako chini ya miaka 35 Tanzania ni wengi sana.
Yes. Ni wengi sana.
Kwa kama ni wengi, pia hata matumizi ya social media ni mengi. Kwa hiyo unabidi tu uangalie sehemu ambayo unaona wewe unafaa unakaa. Lakini pia social media inatusaidia ku impact watu wengi. Unajua kwa mfano kama mimi nilivyokuwa nafundisha marafiki zangu uwekezaji, nafundisha jinsi ya kuweka akiba na nini, nilikuwa na access na wale tu. Lakini social media unaweza ku access watu ambao ni wengi sana kwa muda mfupi.
Kwa muda mfupi.
Yeah.
Yeah. Unakuta ulikuwa na marafiki 6, 7, yeah.
Afike hata 5.
Sasa watano. Sasa marafiki, imagine marafiki watano na unakuta umewabadilishia perspective yao kuhusu Finance, kuhusu pesa, alafu kuja kwenye mitandao ya kijamii unakuwa followed na thousands of people, maelfu ya watu, na hao watu wote ni kama, tuseme kweli tu, ni ngumu sana kuwakusanya watu 1000 sehemu ukawafundisha kuhusu kitu, tofauti na mitandao ya kijamii.
Yeah, ni ngumu
Yani ni vigumu sana kuwakusanya watu. Hiyo kampeni utakuwa umejitahidi, yani umefanya hiyo kampeni, umekusanya watu 1000 sehemu moja, umewakalisha chini, umewafundisha.
sana.
Lakini mitandao ya kijamii inakuruhusu kufanya hicho, na inakuruhusu kufanya hivyo kila siku. Imagine unaweza kutengeneza video moja kwenye mitandao ya kijamii inafikiwa na watu 1000 na wote wote umewapa habari leo. Imagine.
Yeah, na uzuri mwingine ni kwamba kwenye mitandao ya kijamii naweza nikaposti leo video, lakini leo mkaona watumia, lakini itakaa pale, mtu mwingine akija akiangalia page yangu atakuja na yeye ataikuta.
Yeah. Hiyo itakaa pale, ataikuta.
Kwa hiyo huo ni uzuri pia wa mitandao ya kijamii.
Yeah.
Yeah.
Na one of the things ambayo pia tumezungumza kuhusu compounding interest ile ambayo tunaita the eighth wonder of the world ile. I think it's very evident kwa mitandao ya kijamii, especially kwangu mimi ambavyo nimeobserve, sio tu kwangu peke yangu, but hata kwa wateja wangu. Most of the times kwenye uwekezaji, sasa turudi kwenye uwekezaji afu nirudi kwenye mitandao ya kijamii. Ukiwa unawekeza mara nyingi
Okay. Consistent.
ile mwanzo unakuwa hauoni, mbona sioni faida? Yani nawekeza. Kwa mfano ukiwekeza UTT mwezi wa kwanza au mwaka wa kwanza.
Alafu nimesahau kuiongelea hiyo, ni kwamba watu wengi especially wa Tanzania, mtu anakufuata anakuambia na 200,000 hapa nataka kuwekeza UTT, napata shilingi ngapi mwisho wa mwezi?
Oh.
Na ni kwa sababu sisi tunataka ni vitu vya chap chap.
Haraka.
Yeah.
Yeah.
Lakini kwenye uwekezaji, sio uwekezaji tu, maeneo mengi, jinsi ambavyo unaendelea kukifanya kile kitu kwa muda mrefu ndio jinsi ambavyo utaona faida.
Ndo nazidi kupata matokeo.
Hata biashara. Yaani ukianza biashara ile mara ya kwanza, ule mwezi wa kwanza wa pili unaona mbona kama mambo sio mambo, lakini baada ya muda unavyoendelea kuifanya mambo yanabadilika. Yeah.
Yeah, so I think hiyo pia nimewitness. Watu wengi wanataka matokeo ya haraka, hawataki kujifunza.
Sana sana sisi vijana.
Yeah, vijana hawataki kujifunza, hawataki kuweka, tuseme hawataki kutake risk.
Yeah.
Sijui kwa nini.
Naweza kusema sio risk kwa sababu vijana ndio wanaongoza vijana na watu ambao wanakaribia kustaafu wanaongoza kwa kuchukua yani riski kubwa.
Kwa kutake risk.
Kwa mfano tukiangalia hata huu mtandao wa utapeli uliokuja juzi juzi, LBL.
Yes.
Watu wengi sana waliotapeliwa kule ni vijana na watu ambao wamekaribia kustaafu, na ni kwa sababu yani mtu anaona, mwambie kwamba mimi niwekeze miaka 10, lakini kwenye kuwekeza hapo unakuta anawekeza hata shilingi 20,000, lakini mtu anaona bora niweke hapa kwenye LBL, baada ya miaka, kwa sababu sio miaka ile ilikuwa ni mwezi, sijui wiki, pesa ina double, lakini ile risk ni kubwa. Kwa hiyo jinsi ambavyo risk inazidi kuwa kubwa ndio jinsi ambavyo potential ya kupoteza ni kubwa.
Yeah.
Yaani tunapenda kuchukua kupata vitu vya haraka haraka, ambao kwenye, siwezi kusema, sitaki kusema ni kwenye maisha, lakini kiuhalisia mambo, yani vitu vya haraka haraka sijaona kwangu mimi akifanya kazi.
Vitu vya haraka. Hiyo kitu haifanyagi, mambo hayafanyagi hivyo kazi. Yeah.
Labda kama huko, kama anafanya kazi mje mtuambie, mtushirikishe.
Labda mtuambie ndugu yangu, kwa kweli tunatafuta hiyo sehemu ambayo mambo waga ni chap chap kiasi hicho. Lakini I think kwa sababu kama kwenye social media, let's say mtu nime observe mtu ndani ya miezi 3, let's say kwa mfano kwenye what I do binafsi ni mimi nasaidia wafanyabiashara, especially vijana wenye ujuzi, waanzishe biashara kwenye mitandao ya kijamii kwa kutengeneza brand zao binafsi. Okay, so tunawatengenezea strategy nzima ya kufanya. Nimeona watu wakifanya hivyo ndani ya miezi 3. Kwa sababu miezi 3 ukifanya kila kitu ambacho inabidi ukifanya, alafu hautegemei matokeo pale pale. Yaani kama tulivyosema hapa, hautegemei matokeo pale pale. Unachotegemea ni kwamba ufanye baadhi, utengeneze content kila siku, ufanye hiki, ufanye hiki kwa miezi 3. Then kuanzia pale zile nguvu ulizoweka kwa miezi 3 zinaanza kuonesha returns pole pole. Pole pole. Pole pole.
Yeah, kweli kabisa.
Pole pole.
Nadhani hata mimi ni shahidi wa hilo kwa sababu wakati naanza page yangu hii ya Vijana Money Matters, nilipata watu lakini sio wengi.
Yes. Yes.
Lakini baada ya miezi, sio mitatu, ilikuwa miezi I can say 5, 5 kama sio 4, ndio unaanza kuona mwamko.
Miezi 5. Kuna, yes, mwamko wa watu.
Yeah.
Sasa I think kama wewe mwenyewe ni mpenzi wa vitabu, you realize hicho. Ukisoma vitabu utagundua hakuna mtu anaye kushauri ufanye kitu ambacho kinaenda kukuletea matokeo pale pale. Yaani unaweka na kupata pale pale. Watu wengi ndio wanachokitaka. Anataka apate matokeo.
Wengi wangekuwa matajiri.
Watu wengi wangekuwa matajiri. Lakini sasa ukifuatilia kila mtu ambaye ametajirika, kama tunaongelea mambo ya kutunza pesa na kuwekeza, watu wamewekeza Ukimfuatilia kwa mfano Warren Buffett ameanza kuwekeza akiwa na miaka 14, I think.
14.
14. Okay, na ni mwekezaji mkubwa kwenye Coca-Cola, mwekezaji mkubwa kwenye Apple. Lakini hawa watu ni wangekuwa wanataka wawekeze leo alafu wapate returns kesho yake, wasingeziona hizo fursa. Na I think unachokifanya ni kitu kikubwa sana, kwamba unaonesha watu kwamba vitu unavyovifanya sasa hivi, focus yako iwe kwenye kufanya vitu ambavyo vinaweza vikawa vinakuumiza sasa hivi, kujibana, kubudget, kuweka pesa hivi, kuwekeza huku na kuwekeza kule, lakini lengo lako ni kuona picha kubwa mbeleni, picha kubwa mbeleni. Na tunavyorudi pia kwenye biashara, I think kama ulivyosema evidently kwamba unafanya vitu leo, unafanya vitu kesho ambavyo probability ni kubwa kwamba hauoni matokeo, lakini kadri muda unavyoenda, over time utakuja kuona zile compounding returns. Yes.
Kabisa, uko sahihi.
Yeah. Kwa hiyo I think social media is, kama unavyosema, it's been good.
Yeah, it's very nice, very, very nice.
It's yeah.
Very sana.
So what sasa hivi, what's the plan? Umesema kuna kitu kinakuja.
Vitu vizuri vinakuja, yani vizuri sana vinakuja. Kwa hiyo watu tu wakae tayari. Yeah. Na I really love ninavyoona kwamba nafanya vitu na watu wanabadilika, ni kitu ambacho kinanifanya namshukuru Mungu kila siku kwa kunipa hii vision kichwani.
Wanabadilika. Yes.
Lakini pia mimi wito wangu duniani ni kufundisha.
Kufundisha.
Kwa hiyo nikiona kwamba nimefundisha, nimegusa maisha ya watu, watu wamebadilika, namshukuru Mungu. Kwa hiyo niko tayari kuendelea kuhakikisha kwamba kitu ambacho Mungu amenipa kinasaidia jamii. Yeah.
All right, my friends, this has been fun. It's been a very fun conversation. I think umeenjoy sana. Umeenjoy sana kuwepo na mimi hapa obviously, lakini pia umeenjoy sana sana kuwa na Pearly Meena ambaye ni mkufunzi, niseme. Mkufunzi ni neno sahihi?
Yeah.
Yes, ni coach mzuri sana kwenye mambo ya finance, na mimi nahisi nimemuibia muda mwingi sana ambao nimeutumia kukufundisha wewe leo kidogo. Nahisi utakuwa umejifunza vitu. Mimi nimejifunza vitu vingi sana mpaka hapa nimechukua notes. I hope utakuwa umejifunza vitu. Na yeah, kama utakuwa na swali kuhusu hii conversation ya leo, tafadhali acha swali kwenye comments. Lakini kitu ambacho ni muhimu sana ni tafadhali mtafute. Kama una swali lolote kuhusu mazungumzo yote ambayo umeyaona hapa au mazungumzo yote ambayo ungetamani kuingia ndani, uwekezaji kwenye mambo ya UTT, uwekezaji kwenye hati fungani na mambo kama hayo, then ingekuwa ni vizuri sana kama ukiwasiliana naye. Mtafute Instagram, anatumia account inaitwa Vijana Money Matters, pamoja na account, na hisi nitaweka account zake zote mbili, account mbili nazifahamu hapo kwenye description. Lakini pia kuna namba ya simu ipo somewhere hapa kwenye video, ilikuwa inazunguka zunguka somewhere hapa. Alright? Kwa hiyo kama unataka kujifunza zaidi, hili ni somo ambalo nimeona ni muhimu sana, ambalo nilitaka nishare na wewe rafiki yangu wa YouTube au wewe unayesikizaga podcast zangu. Alright? Una kitu chochote cha kushare na marafiki zetu hawa?
Mimi ni washukuru tu kwa kusikiliza podcast hii na niwaambie tu endeleeni kumtumia huyu kijana vizuri kwa sababu anawaletea watu ambao wana vitu vingi ambavyo tunaweza tukajifunza. Mimi binafsi nasikiliza hiyo podcast na ni sehemu ambayo nimeweza kujifunza. Kwa hiyo nawashauri tu tuendelee kuisikiliza, tuendelee kuifuatilia, lakini tuhakikishe tuna share na marafiki zetu pia waendelee kujifunza.
Alright, ndugu zangu, tutaonana next time. Subscribe kama kuna vitu vya kufanya hapa, na tutaonana tena. Bye bye.
Bye bye.
Alright. This was good.
It was very
Yeah. This was good, bwana. Thank you. Thank you very much. Je, tulikuwa tuna record? Swali.
Hapo uliangalia?